Jina langu naitwa Huruma Gadi, kipindi hewani Neema na Kweli. Ujumbe wa leo ni kwamba usikubali kunaswa tena chini ya kongwa la utumwa, kwa maana Kristo alikuweka huru. Na hii tunaizungumza katika somo letu linaloitwa mafundisho ama mwanafunzi wa Kristo. Na siku ya leo najua kuna mambo mazuri kabisa ambayo tutayazungumza. Zingatia tu kwamba kufikiri kwako ni kwa muhimu mno. Kama unataka kupata matokeo tofauti, badilisha namna unavyofikiri sasa hivi. Na namna pekee na ya kweli itakayokupa matokeo ambayo atakufanya wewe uenende katika namna ya kumpendeza Mungu, ambayo ni kuenenda kwa imani pamoja na kuenenda katika roho, ni kufikiri kama Kristo. Tumekuwa tukiangalia kwamba mwanafunzi ni nani, na tumeona kwamba mwanafunzi ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na tukasema kwa sisi wa Kristo mtu maarufu kwetu ni Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo tukaona kwamba wanafunzi, neno mwanafunzi, Mkristo lilitumika kwa mara ya kwanza kule Antiokia, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 hadi 26. Na kwa maana hiyo tunaweza tukasema basi Mkristo ni mwanafunzi, ama Mkristo ni mtu ambaye amekubaliana na ambaye anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na tuliona katika Yohana 1:17 kwamba Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo. Na tukawa tumejaribu kutofautisha kidogo tofauti kati ya mwanafunzi wa Musa na mwanafunzi wa Kristo. Na tumeshaangalia mambo kadhaa na tukaona kitu kimoja hapo ni kwamba mafundisho ya Musa yanakusababisha ukae kwenye kongwa la utumwa, wakati mafundisho ya Yesu Kristo yanakuweka huru. Na tulikuwa tumechambua vitu kadhaa. Nataka leo tuende moja kwa moja, ama katika kipindi hichi tuende moja kwa moja mpaka kwenye Matendo ya Mitume 15 ambao ndo tuliacha katika kipindi kilichopita. Tuchambue vitu kadhaa pale, nilizungumza vitu vichache pale, alafu tutaokota vitu vichache pale, alafu tutapiga hatua. Katika Matendo ya Mitume 15 nitaanza mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 15 mstari wa kwanza anasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakafundisha wale ndugu ya kwamba, watu waliokuwa wameamini, msipotahiriwa. Okay, tufanye hivi. Unapoangalia ule nikisoma mlango wa 14 una haja ya kwenda mlango wa 14, nikaanzia mstari ule wa 26 nikaenda mpaka wa 28. Anasema hivi: na kutoka huko wakasafiri kwenda Antiokia, huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Kwa watu wa mataifa mfunguliwa mlango wa imani. Wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Tuko sawa? Kwamba mlango wa imani umefunguliwa kwa watu wa mataifa. Sasa mlango wa 15 anasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swala hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi za Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwa mataifa, kwao mataifa. Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini mstari wa 5, baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Sasa nataka tuangalie kitu kidogo hapa. Anasema Mafarisayo waliokuwa wamemwamini Yesu wakaendelea kulazimisha hawa watu wa mataifa waliomwamini Yesu waishike na torati ya Musa. Kumbuka tukizungumzia torati ya Musa tunazungumzia sheria, tunazungumzia amri 10. Na amri zilianza 10 zikaongezeka zikafika 613. Sasa usahau kitu kimoja. Kuna tatizo hapa. Mafarisayo ni wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo Mafarisayo pamoja na kwamba wamemwamini Yesu wanasema lazima tu mix. Kama vile ambavyo kanisa leo kwa zaidi ya asilimia 99 bado, pamoja na kwamba wameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8, bado wanakumbatia torati, sheria, amri 10.
Wanaona bila amri 10 mtu hawezi kuwa mkamilifu, bila amri 10 mtu hawezi kuenenda katika ukamilifu. Na hiyo si kweli. Maisha ya neema tunayaishi kwa kuongozwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na maisha ya torati mtu atayaishi kwa kuongozwa na kufelishwa na torati yenyewe. Si torati inakwambia fanya hivi, alafu haikupi uwezo wa wewe kufanya vile. Wala sio ngumu sana. Mara ngapi wewe rafiki umeamua kwa vishindo kabisa ukasema kuanzia mwezi huu kila siku saa 11 alfajiri nitakuwa naamka nafanya maombi, na nitafanya maombi masaa 3. Uliamka? Na kama uliamka, uliamka kwa siku ngapi? Isi ukishaweka sheria tu automatically mwili wako unaenda against, lazima ufeli. Sasa sikiliza kitu hichi. Kwa hiyo una Mafarisayo. Hawa Mafarisayo ni wanafunzi wa Musa. Kwa hawa Mafarisayo wanasema kwamba hawa jamaa lazima waishike torati, lazima wa mix. Na ndio maana Bwana Yesu alionya. Sasa nitaenda nje kidogo alafu nitarudi hapa. Katika kumbuka tuliona kwamba torati ndio inayoipa nguvu dhambi, Wakorinto wa kwanza 15:56. Na tukaona pia katika Warumi mlango wa 7 kwamba torati ndio inayohuisha dhambi katika mwili. Tukaona kwamba torati ndio inayoamsha tamaa ya dhambi katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni dhaifu. Sheria inakuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Warumi 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa hiyo sheria ni njema, sheria ni takatifu, amri 10 ni njema, amri 10 ni takatifu, lakini kwa sababu ya udhaifu wa mwili sheria inakuwa haifai wala haiwezi kumfanya mtu na kumkamilisha katika haki. Ni Yesu Kristo na neema yake peke yake ndio anaweza kumkamilisha mtu katika haki. Sasa nisikilize kitu hichi. Kwa hawa Mafarisayo ambao ni wanafunzi wa Musa wanasema hawa watu waliomwamini Yesu Kristo ambao wamepokea neema waongezewe na torati ya Musa ili wawe kamili. Sasa kanisa lilizungumza hapa, tutaangalia muda sio mrefu, kipindi kilichopita tuliangalia, lakini nataka tujimuvuzishe kidogo, twende tukaangalie Yesu alisema nini kuhusu mafundisho ya Mafarisayo. Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Mathayo 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema hivi, Bwana Yesu anasema, imekuwaje hamfahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa nini Bwana Yesu aonye mitume ambao walikaa naye, walikula naye na kunywa naye? Anawaonya, anasema kuweni makini, kuweni macho, jiepusheni na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Why? Maana ni Mafarisayo hao hawa ndo wanakuja kuambia wale watu wa mataifa waliomwamini Yesu kwamba lazima mshike na amri 10. Kwa nini Bwana Yesu aonye mafundisho hayo? Kwa nini anaonya kuhusu mafundisho ya Mafarisayo? Kumbuka msingi wa mafundisho ya Mafarisayo, tuliona Mafarisayo ni wanafunzi wa Musa, Yohana 9:28. Na Mafarisayo hawa Bwana Yesu anaonya, anasema jihadharini na mafundisho yao. Kwa hiyo swala linapoletwa mezani mbele ya kanisa, mbele ya mitume na mbele ya wazee, mitume wanakumbuka kile ambacho Bwana Yesu aliwaambia. Alishawaonya akawaambia jihadharini, jiepusheni na mafundisho ya Mafarisayo. Sasa kumbuka, baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo ndio waliong'ang'aniza wanafunzi wa Kristo, watu waliomwamini Yesu Kristo, pia washike torati ya Musa ama washike amri 10. Na huo ugonjwa umeingia kwenye kanisa. Zaidi ya 99% wameingiliwa na hiyo virus inaitwa nini? Torati. Na ndio maana Wakristo wana struggle, magonjwa yao, umaskini wao, kukanyagwa na mapepo usiku wao, kupunguzwa kazini wao, kukatwa mishahara wao, yani nuksi zote na mikosi yote wao. Why? Kwa sababu ya torati. Kwenye awamu ya tatu nitakuonyesha. Utakumbatia tena torati, utaikimbia mguu kisogoni. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo, jihadharini na mafundisho ya Masadukayo. Kumbuka Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa. Sasa kwa nini Bwana Yesu aonye hii? Na kumbuka anasema kwamba alipokuwa anazungumzia chachu Nitarudia tena mstari wa 11, anasema imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mafundisho ya Mafarisayo, mafundisho ya Masadukayo ni chachu. Kwa hiyo anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa kwa nini anaonya namna hiyo? Twende nikakuonyeshe kitu. Twende Wagalatia. Wagalatia mlango wa 5 na mstari ule wa 9. Actually, ngoja nianze mstari wa 7 hadi wa 9, inanoga. Anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Kumbuka kweli iko katika nani? Kweli iko katika Yesu Kristo. 9. Chachu kidogo uchachua donge zima. Chachu kidogo uchachua donge zima. Na kule Bwana Yesu amemwambia mitume ni jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Na chachu hapa inazungumziwa nini? Chachu ni mafundisho. Jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo. Kwa hiyo anasema nini? Chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hiyo anasema ukienda ukaanza kusikiliza mafundisho ya Torati, mafundisho ya Musa, yanakuharibu, yanakuvuruga. Kwa hiyo maana yake ni kaa nayo mbali. Sijui kama unanielewa rafiki anachozungumza. Kwa hiyo tukirudi kule sasa kwenye Matendo ya Mitume, tuende kwenye Matendo ya Mitume. Tulikuwa mlango ule wa 15, tukawa tumeishia mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuingizia nini? Wanataka kuingizia wanafunzi chachu. Na hii chachu ikishaingia, Paulo anasema kwenye Wagalatia 5:9, chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hiyo kama umeanza kujifunza mafundisho ya neema na kweli, umeanza kuwa mwanafunzi wa Kristo, alafu ukaenda ukasikiliza mafundisho torati, anasema unaharibu nini? Unajiharibu moja kwa moja. Kwa hiyo huwezi ukamixi. Ndio maana Bwana Yesu anasema chagua either uwe moto ama uwe baridi. Ukiwa vuguvugu na kutapika, maana yake nini? Ukiwa wewe ni wa neema alafu ukaingiza na torati kidogo, unaharibu. Na ndio maana kanisa lilivyoanza kuingiza torati kidogo, kwa sababu anaogopa kwamba kuwafundisha watu neema watafanya vibaya, wataishi vibaya, watafanya dhambi, watafanya hivi, watafanya vile. Then shida ikaingia kwenye kanisa. Kanisa mpaka leo hii okay, tena ngoja niongee taratibu. Hallelujah. Si kanisa limejaa dhambi kama watu wa duniani. Why? Kumbuka, kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Sasa sikiliza, imani ina umuhimu gani? Sikiliza mstari unaofuata hapa. Mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza anasema Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Anazungumzia kipindi ambacho alitumwa kwenda kwa Kornelio. Soma Matendo ya Mitume ile mlango wa 10. Anasema na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Sasa rafiki, nataka uone kitu hapa. Anasema mioyo inasafishwa kwa imani. Utakaso unapatikana kwa imani, sio kwa maombi ya rehema, sio kwa maombi ya utakaso. Neno linasema wazi kabisa kwamba utakaso, kusafisha mioyo, unasafisha mioyo kwa nini? Kwa imani. Imani kwa nani? Tuache kidogo hapa, twende Matendo ya Mitume 26. Matendo ya Mitume 26. Sauli, Paulo akatoa kiitwa Sauli, anakwenda Dameski. Alafu akatokea na Bwana Yesu njiani. Sasa nataka nianze kusoma mstari wa 12 hadi wa 18 ili tupate context. Anasema hivi: basi katika kazi hiyo, Paulo anazungumza, nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana?
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Kwa hiyo Yesu amemtokea Paulo ama Sauli njiani, anazungumza naye. Anasema, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Sasa sikia mstari wa 18. Anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Anasema kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo anasema utakaso ni kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yetu kwa Yesu Kristo inasababisha mioyo yetu na maisha yetu yatakaswe, yasafishwe. Kwa hiyo usafi tunaupata kwa imani kwa Yesu Kristo. Kuhusu nini? Kuhusu kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu na kwa ajili yetu na kama sisi pale msalabani. Sio nje ya hapo. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu utakaso na kuoshwa na kusafishwa dhambi ni kwa sababu ya nini? Ya imani. Sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Sio kwa sababu ya maombi ya rehema. Sio kwa sababu ya maombi ya utakaso. Sio kwa sababu ya kufunga kwako. No, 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 ni kwa sababu ya imani. In fact kuna njia tatu za mtu kusafishwa, ama tatu nne chapchapo. Moja, tuna hii hapa anasema imani kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Mbili, ukienda kwenye Yohana 15 ukasoma mstari ule wa 3, Bwana Yesu anawaambia mitume, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Na Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo utakaso na kusafishwa pia unakuja kupitia neno. Kwa hiyo moja ni imani kwa Yesu Kristo, lakini mbili kupitia neno. Lakini tatu, anazungumza pia kwamba ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 11, anasema kwa imani yetu kwa jina la Yesu pamoja na Roho Mtakatifu tunaoshwa, tunahesabiwa haki na kutakaswa. Kwa hiyo tunaona jina la Yesu pamoja na Roho. Na vyote hivyo ili vifanyike unahitaji imani. Kwa hiyo ndicho ambacho mitume wanazungumza kule. Wanasema watu wanalisafishwa mioyo kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa nikuulize wewe rafiki, wewe unasafishwaje mbele za Mungu? Je, unategemea kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako na kama wewe pale msalabani, ama unategemea maombi yako, ama unategemea kufunga kwako, ama unategemea juhudi zako? Na ukifanya hivyo, anasema kwamba hayo ni matendo ya sheria, na unafanya hivyo kwa sababu ya mafundisho ya Musa. Na anasema hakuna mwenye mwili anaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Tafuta message inayoitwa Kristo mwisho wa sheria, itakusaidia. Kuna fundisho linaitwa Kristo mwisho wa sheria, itakusaidia. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo utakaso, kusafishwa ni kwa imani kwa Yesu Kristo. Si ninapoliamini jina la Yesu. Okay, ngoja tugusie kitu kidogo. Maana very interesting. Twende Matendo ya Mitume. Nikuonyeshe kitu kidogo tu. Matendo ya Mitume mlango wa 10. Wakati Petro anahubiri nyumbani kwa Kornelio. Nataka tuanze mstari ule wa sasa ili tuweze kupata context. Ngoja nianze mstari wa 38. Nitasoma mpaka mstari wa 42 43. Matendo ya Mitume 10:38 hadi 42 43. Anasema huyu ni Petro anaongea nyumbani kwa Kornelio. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Anasema nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Anasema akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Na anasema huyo, mstari wa 43, manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Petro anasema kila mtu anayeliamini jina la Yesu dhambi yake inakuwa imeondolewa. You see? Kila mtu anayeliamini jina la Yesu dhambi yake inakuwa imeondolewa. Kwa hiyo ukitaka dhambi yako iondoke lazima huliamini jina la Yesu. Unapoliamini jina la Yesu dhambi yako inakuwa imeondoka. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama wewe umeokoka rafiki, maana yake ni kwamba wewe unaliamini jina la Yesu. Na kufuatana na huu mstari maana yake ni kwamba dhambi yako imeondolewa, haipo. Tuko sawa mpaka hapo rafiki? Sasa nataka nikuonyeshe, nikugusie, nikuonyeshe swala la imani kidogo. Kwa hiyo kama wewe umekwenda mmeenda kukusanyika kanisani, Bwana Yesu anasema wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina langu na mimi nipo katikati yao. Mathayo 18 ukaanza mstari ule wa 18, 19 hadi 20. Kwa hiyo kama tumekutanika Jumapili ama sehemu yote kufanya fellowship, kilichotukutanisha ni jina la Yesu. Ni kwa sababu tunamwamini nani? Yesu. Tunaamini jina lake. Na kama tunaamini jina lake, maanake dhambi yetu imeondolewa, dhambi zetu hazipo. Lakini tutakapoingia kwenye maombi tena na kuanza kuomba rehema na kuomba msamaha wa dhambi na utakaso wa dhambi, tunadhihirisha kwa matendo yetu kwamba hatuliamini jina la Yesu. Na kama hauliamini jina la Yesu, dhambi yako inabakia. Kwa hiyo tendo ambalo tunalifanya la kuomba maombi ya rehema na utakaso, tunadhania kwamba inaondoa dhambi, actually ndio inarudisha dhambi. Do you see it? Maana kama unaliamini jina la Yesu, anasema dhambi yako imeondolewa. Kama hauliamini jina la Yesu, dhambi yako ingalipo. Kwa hiyo wewe unategemea nini? Unategemea jina la Yesu kuondoa dhambi yako, ama unategemea maombi yako na mwenendo wako na utaratibu wa dhehebu lenu? Je, umeingizwa katika mafundisho ya Mafarisayo bila kujijua? Badala ya kutegemea jina la Yesu kuondoa dhambi zako, leo hii unategemea mwenendo wako na juhudi zako na nguvu zako na maombi yako ya rehema na utakaso na kufunga kwako. Kama unafanya hivyo, maanake umeingiziwa chachu, na kwa maana umechachuka. Na ndio maana Bwana Yesu alikuwa anaonya, mjihadhari, mjilinde na mafundisho ya Mafarisayo. Sio kama unaona. Kwa hiyo imani yako kwa Yesu Kristo maana yake ni kwamba itakuwa imeondoa dhambi zako moja kwa moja. Na ndio maana Paulo akasema namna hii katika Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa kwanza. Wagalatia 5:1 anasema hivi, katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Simama katika imani rafiki, imani katika Yesu Kristo. Fuata mafundisho ya Kristo, mafundisho ya neema na kweli. Usikubali kunaswa tena chini ya kongwa la utumwa. Yesu Kristo alikuweka huru, na mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Usije ukadanganyike ukaenda ukaingiza torati kidogo, utajirudisha kwenye utumwa, na utumwa huu ni utumwa wa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, utaishia kufa. Na mimi najua hutaki kufa, unataka kuishi. Kwa hiyo kwa kuwa unataka kuishi, ng'ang'ana, kumbatia mafundisho ya Kristo, hakikisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Na muda umetuishia. Basi rafiki, somo lijalo kesho usisahau kutufuatilia katika mafundisho ya ibada yetu live. Inaanza saa 4:30. Kwa hiyo kipindi cha Kitaruka tutaendelea Jumatatu. Kwa hiyo vipindi vyetu vinaanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Alafu Jumapili tunajiunga live na ibada saa 4:30, inaenda mpaka kwenye around saa 7. Kwa hiyo nafundisha kwa kirefu kabisa. Alafu Jumatatu tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo vipindi vyetu vinaanza Jumatatu hadi Jumamosi. Jumapili haturushi vipindi vya nusu saa, tunaenda kwenye ibada live. Kwa hiyo kama utakuwa labda umeenda kanisani kwako hujafanikiwa kuangalia, hilo fundisho litaendelea kuwepo siku nzima mpaka Jumatatu asubuhi litaondolewa, kwa maana ya hiyo ibada live. Kwa hiyo usikose rafiki kufuatilia. Kama weekend hii utakuwa umekaa Jumapili umekaa hujaenda kanisani ama uko safarini uko wapi, unaweza ukaungana nasi live, ukasikiliza live, ukakaa kwenye atmosphere ya ibada. Sikwambii usiende kanisani, nenda kanisani, ila kama umetokea huko nyumbani usisahau kufanya hivyo. Basi usisahau kusubscribe na kuwaambia wengine, waalike wengine wajiunge nasi kwenye ibada live saa 4:30 hapo kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.